Na utaka mwili wa marehemu.
Sikia wewe, mimi sitishiwi. Na mme wangu aliniambia mapema, wapumbavu kama nyinyi mtakuja hapa. Na leo unajionea mwenyewe. Sasa nisikilize vizuri. Mme wangu nitamzika mwenyewe. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri.
Oh, kumbe kiburi. Mimi Kasongo, mbona wewe? Sasa sikia, nakupa masaa 2 ulete mwili pale nyumbani. Vinginevyo utateseka sana na hiyo maiti. Pia nitakuua. Utaenda kuzikwa kaburi moja na huyo mme wako.
Hauna jeuri ya kuniua. Wameshindwa ndugu zangu wanayejua kitofu changu kimefikiwa wapi kwa ajili ya urithi wa nyumba yangu. Utakuwa wewe takataka mbwa.
Mimi naitwa Kasongo.
Shedafa, nimekuita hapa na jambo nataka nizungumze na wewe. Swala la kaburi mmefikia wapi?
Dadangu, unaponipa mimi kazi, wewe hesabia imeisha hata kabla haijaanzwa. Kwa sababu katika usimamizi wangu nahakikisha kitu kiende kama kilivyopangwa. Kila kitu kishakaa sawa kwenye swala la kaburi. Hapa tunasubiri tu idhini yako, tuchukue mwili twende tukafukie basi.
Mimi nimefikiria, nataka mwili wa mume wangu tukauzike leo usiku, kwa sababu wale watu wananifuatilia sana, alafu wananitishia. Sasa naona kabisa huku tunakoelekea watanishinda.
Kwanza niseme umenifurahisha sana. Umenifurahisha katika yango gani? Umenifurahisha kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nawaza, yani hivyo hivyo unavyowaza wewe ndio nilivyokuwa nawaza. Nikasema huu mwili kwa nini tusifanye kitu kama hiki? Kama wale mbwa wanaleta upuzi. Na uzuri nimekutana nao leo. Nimewaambia tunazika kesho. Kwa hiyo tukibadilisha hiyo ramani, tukazika sisi usiku, wao katika vichwa vyao vile wataendelea kujua kwamba kesho ndo tunafanyaje? Tunazika. Kesho wakija wanakutana na kaburi. Sasa hakuna serikali itakayokubali mwili ufukuliwe wakati ushazikwa. Hiyo tutapigana mapanga na marungu, tutauana. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo wazo zuri. Ila sasa shida iliyopo, ili swala lishakuwa la magendo, sio la halali tena. Kwa hiyo na kitu kikishakuwa cha magendo hakiwezi kukamilika bila pesa, dada yangu. Sasa wewe utakuwa na pesa kwa sababu hao mabwana mimi wa kufanya hiyo kazi siwezi kuwakosa, ila lazima watahitaji pesa. Tunatoa wapi pesa mama yangu?
Itagharimu shilingi ngapi?
Kama 800,000 hivi. Ila kwa kuwa wale madogo na waweza, mimi nina uwezo wa kuwapanga, wanaweza kuchukua hata 700,000. Sasa 700,000 unayo mama? Kwa sababu kama huna inabidi tuwaachie tu waje wachukue mwili wao, basi waondoke, tusamehe Mungu.
Sawa, itapatikana.
Basi hiyo nzuri hiyo, na nimeipenda. Sasa niachie mimi hilo swala nilistendie na kuhakikishia kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa. Tunaelewana? Cha kufanya sasa hapa ni tuangalie utaratibu wa sisi kwenda pale hospitali. Tufanye utaratibu wa kupata ule mwili ili usiku mimi nikija na vijana hapa tunaenda kumfukia.
Shedafa, nitashukuru sana hili jambo likikamilika, na nikuahidi tu wewe kama wewe ukilikamilisha hili nitakupa zawadi yako.
Acha bwana, ya kweli hayo. Basi sawa. Mimi bwana, kama nilivyokuambia hapo awali, siwezi kupewa swala nilisimamie likaenda upande, litanyooka kama rula. Tunaelewana? Lazima nikusaidie bwana, wewe kama dada yangu. Na ukishaniahidi mimi kitu kama zawadi kama hivyo, hilo swala limeisha. Mama, limeisha.
Sawa.
Twende.
Halima, kuna kitu nahitaji nikwambie, lakini naomba usijisikie vibaya. Mimi nilikuwa naomba niwaache, nirudi kijijini.
Kwa nini?
Kuna mambo na hisi yako sawa nyumbani kwangu, kwa hiyo nahitaji nirudi.
Sawa, lakini umempa taarifa Kantandu?
Ah, hapana, sijazungumza naye, ila baadaye nitakaa naye chini, nitazungumza naye na imani atanielewa tu.
Kaka Mapombe, kama una changamoto yoyote, naomba unishirikishe tafadhali.
Wewe kuwa na amani, mimi niko sawa kabisa.
Sawa, kama ndo maamuzi yako.
Dokta, samahani.
Bila samahani.
Saa 10 tunakuja kuchukua mwili wa marehemu.
Saa 10 ya leo?
Ila nilikuwa naweka tu msisitizo. Wakija wale ndugu wa marehemu, naomba unipigie simu.
Ni kama nilivyokuambia hapo awali. Yaani sheria lazima izingatiwe. Hatuwezi kumruhusu mtu yeyote kuchukua mwili wa marehemu zaidi ya wewe ambaye uliitia saini yako hapa. Hata akirudi yoyote kati ya hao ambao umeongozana nao sasa hivi. Kwa hiyo wewe kuwa na amani.
Sawa, nashukuru sana dokta.
Asante pia.
Asante.
Poleni tena.
Asante.
Ah, asante baba. Ah, sisi tunaondoka baba. Au kuna lingine? Haya, kazi njema. Haya baba. Sasa ndugu zangu, nimewaita hapa na dili. Nani bwana mdogo, wewe tunapishana pishana sana kwa sababu ya jeuri zako. Lakini linapokuja swala la pesa unatakiwa utulie na unisikilize, kwa sababu haya ni masuala ya mtonyo. Hela iko mfuko wa shati. Nilikwambia ulete watu watatu, lakini umeleta mtu mmoja. Maana yake sasa utakuwa na kazi ukitoka hapa kutafuta watu wengine wawili au watatu, au ikiwezekana hata 8. Kwa sababu hela yenyewe iliyopo pale ni kama 400,000 hivi. Sasa 400,000 mkiwa 8, maana yake mnaweza mkagawa hata 50 50, mkasaidiana ile kazi. Au ikishindikana basi njoni wanne ili mchukue laki laki, ni nyie tu wenyewe. Kazi yenyewe tunatakiwa kuna mwili tukauzike. Wewe unalijua hilo swala. Ila ule mwili nataka tuuzike kwa siri. Tuuzike usiku wa manane, kwa sababu sitaki ndugu zake wale wengine wale, sitaki ndugu wa marehemu wale waliotoka kijijini waingilie hili swala.
Mimi hiyo kazi siwezi. Wewe uliona wapi maiti ikazikwa bila shehe au padri? Wapi uliona? Kweli mimi laana. Kazi yangu nayofanya laana, na mimi haramu, nachokula nachokunywa vyote vya haramu, lakini sijawahi kufukia maiti bila shehe au padri. Hiyo kazi kaka mimi siwezi. Oa, mimi kazi yenu siwezi.
Baba, hebu nisikilize, wewe ni mwanaume. Sawa? Usiwe kaa demo. Unapopata dili mwanaume unatakiwa ukubaliane nalo. Liwe ni la kuweka dawa kwenye tumbo, liwe ni la kuweka nini, wewe unatakiwa ukubaliane nalo. Wewe mwehu nini wewe? Yaani unapewa dili la hela afu na nani? Wewe umeletea mtu gani huyu? Kama hataki unatafuta mtu mwingine bwana.
Poa brother. Ndugu katika watu ambao nilikuwa nawaamini moja wapo ni wewe. Lakini leo nafanya mimi nikushushe vyeo. Dili la dakika 2 na kushinda. Sikia chafu yangu, zingatia. Wanadaiwa kodi na bado na marupurupu kibao ndo kukamilisha. Sasa kama dili la dakika chache litakuwa limekushinda, mimi nitashindwa kuelewa nikusaidiaje. One time utakuja kusikia mimi nipo kiwanja fulani, oh anakuja kugongea bia, anakuja kugongea nini? Oh mimi nakukataa askari yangu. Hilo dili tukachape tupite hivi. Sikia sasa. Na kama unahofia swala padi au shehe, mimi nitastiki kama shehe. Nikisema la ilaha illallah, unaitikia Muhammad Rasulullah. Hiyo inakuwa imeisha.
Baridi. Ila pesa iwe mfuko wa shati.
Oh aminya mdudu. Kuhusu watu 6 7, si ndo unajua ninafanya nini. Wewe ushasema 400,000 tulia. Siku ile tutasema 300,000. Kwa sababu utamchukua mtoto dia kwa kama eskota. Lakini mwanangu hakikisha dili sio dirisha. Takuja tupasuane nyonga.
Hakikisheni hili dili liwe la nyie tu. Msimwambie mtu mwingine yote ambaye mnahisi ana kidomodomo. Tunaelewana? Kwa sababu mkifanya hivyo dili likivurugika, hapo ndo dili litakuwa dirisha sasa, sio dili. Kwa hiyo saa 8 kwenye mishale ya saa 8, saa 8 hivi saa 7 usiku ndo tunatakiwa ule mwili tuende tukaufukie. Hayo masuala ya shehe wewe usihangaike nayo. Sijui padri nani, usihangaike nayo. Mimi mwenyewe nitajua nini kifanyike.
Ukileta uchizi mimi mwenyewe taila. Takuharibu.
Any question?
No question.
Let's go.
Zanguni, hamna muda wa kupoteza hapa. Shusheni mashine hiyo, tuidumbukize humu chapu, wawili waingie hapo wapokee mwili, tufukie chapu tuondoke zetu. Tunaelewana? Ah, shusha chuma chini.
Isha ile.
Twende. Oya, mbona mshushi huko nang'ang'ania wewe vipi?
Oya, mbona mbele mnazingua huko?
Oya, acheni mambo ya kisela bwana.
Oya, mbona maniaje babu, sielewi.
Uko mbele vipi huko? Oya Shadafa, chuma mbona kama imenasa hii?
Tupeni tu, hata kutupa sio lazima mshushe kirembo, nyewe mafalani nini? Oya, mnatupotezea muda. Tupa hapo.
Oya, mbona kama imenasa kwenye bega langu?
Acheni mambo ya kifala bana. Ndo nini sasa hii tena mauzauza?
Machibi, acheni mzaha bwana. Hebu wekeni chini hapo tuondoke.
Oya, imenasa kwenye begi langu. Begi langu moja litoke ujue humu.
Bas, bas, bas. Tulia. Machibya, chuma haitaki kushuka hiyo, si ndio? Michezo hii. Shajua wanachokifanya. Kama hiyo mashine imegoma kushuka, yanakuja kujirudia yale yale ya begi. Sasa nyie tulieni. Tulizeni boli. Kuleni mtori taratibu, nyama ziko chini. Sawa? Ngoja niende nikamfuate mama Mfiwa. Aje afu yetu tutajua tunafanyaje.
Shadafa, unamaanisha kwamba hii maiti inahusiana na yule jamaa wa begi?
Baba, huyo ni ndugu yao wa damu.
Ai.
Yaani huyo ni ndugu yao, wametoka wote kijijini. Kwa hiyo kama imegoma hiyo mashine, tafsiri yake ni yale yale. Sasa ila tulieni, hakuna kinachoharibika.
Oya.
Tunaelewana?
Mama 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 mama. Shadafa, mbona umenichoma mwanangu? Unajua ulionikuta kabisa umekuja kurudisha tena kwenye umsala.
Tulia mbwa wewe, usilielie kama mwehu. Wewe mtoto wa kiume kaza bwana.
Oya, mbona shindwa kuwaelewa kwanza? Huyu anakuambia masuala ya begi, huyu anakuambia afuate mama mzazi wa marehemu. Siwaelewi ujue, sisi tunaumia ujue.
Mshamba hawezi kuelewa. Tunaelewana? Wewe ni mshamba, tutulia. Umesikia dogo? Wewe tulia hapa. Di mdogo wangu, subiri nakuja. Subiri nakuja. Wewe. We dogo. Wewe. Usiku huu unaenda wapi?
Naenda kumsalimia Machibya, maana naona nimempigia simu zangu hapatikani.
Wewe Lulu. Mbona mtoto mdogo sana lakini zinakupelekesha kiasi hicho? Mbona zinakupeleka resi sana? Yaani usiku wote baada ukae pale nyumbani ulale utulie, kesho shule unaanza kuhangaika usiku wetu unamfuata Machibya. Unataka kubakwa au? Eh? Sasa kwa taarifa yako, huyo mwenzako ambaye unampelekea huko kisha mlamba.
Kisha mlamba, unamaanisha nini?
Hivi ninavyokuambia tulikuwa tunaenda kuzika. Sasa nikamtafuta bwana wako na watu wengine wengine wanisaidie kubeba jeneza. Tumeenda kule makaburini, jeneza halitaki kushuka, jeneza limeng'ang'ania hapa kwenye bega kama begi ninavyokuambia. Hivyo unavyoniona hapa naelekea kwa mama Mfiwa kwenda kumpa hii taarifa. Sasa wewe unahangaika unampelekea mwenzio, wewe unampelekea tayari kwa na majanga yake. Mwehu wewe kalale kule.
Mungu wangu. Machibya, Machibya. Machibya.
Machibya ya nyoko.
Vipi baba? Mbona umeshtuka hivyo? Kuna shida gani?
Kuna njozi mbaya imenijia.
Njozi?
Dada Sauda.
Vaito,
Naam.
ulifanikiwa kupeleka mbuzi kule kwenye mizimu?
Ndiyo, nilifanikiwa. Nilipeleka mida ya mchana kwenye misitu ya sadaka.
Nimeota njozi, Muhina anazikwa usiku huu.
Mama yangu, mbona hiyo njozi ndiyo iliyonifanya mimi nikawa macho hadi muda huu? Na mimi pia nimeota ya kuwa Muhina anazikwa.
Umeota?
Ndiyo. Lakini ngoja. Aisha mama, sasa wewe pumzika. Mimi kuna jambo la msingi nataka nilifanye.
Sawa.
Sawa, wewe lala mama la mama, sawa.
Muache kiherehere, asiguse mtu hapo jeneza, wala usimguse mtu. Wewe sogea huku mwehu, wewe unataka ugande na wewe huko au? Sogea huku. Haya mama mfiwa, hali yenyewe ndio kama unavyoiona hapo. Vijana wanalalamika, wanaumia hapo. Dude lishanasa hilo. Haya, nimekuita hapa ili tuweze kujua tunafanyaje. Maana yake wewe mwenyewe ndio muhusika hapa.
Shedafa, yaani sielewi hata tutafanyaje. Nimevurugwa. Sikutegemea kabisa kama yatakuwa mambo makubwa hivi. Yaani najuta.
Oa Shedafa. Oa, mbona mazungumzo mengi, mizozo kibao tena, wauni tunaumia, wauni tunaumbuka ujue. Ah, fanya mpango tulitue lizigo bwana. Ah.
Wewe mwehu nini? Hivi una akili vizuri wewe? Sasa unalalamika tunaongea ongea, kwa hiyo tukinyamaza ndio utapata majibu ya hili swali. Hebu tulia bwana, usinisumbue. Nitaondoka sasa hivi, nitapotea hapa kama upepo ni waache. Tulia, tuna discuss ili tuweze kupata majibu yenu. Ala.
Ila Shedafa, mimi nina wasiwasi na mtu. Kuna kijana mmoja namuhisi. Alikuja pale nyumbani akanichimba biti, akaniambia nitahangaika sana na hii maiti. Sasa yule nahisi amenichezea michezo mibaya, na ndio maana leo hii anakuwa haya.
Machibya, umerudia tena? Ina maana umesahau swala la begi? Mbona unapenda sana kuniumiza mwenzio? Ina maana ulikuwa hujui hawa wenye mwili na begi wana mahusiano?
Sikilizeni, kuna mganga mimi namfahamu, atatusaidia haya. Kama anaweza ya mchana, sisi tunaweza ya usiku. Ashindwi na kitu.
Hiyo nzuri hiyo. Kama huyo mtu yupo, basi akaletwe. Kwa sababu na sisi tunachokitaka hapa ni hawa mabwana waweze kupata nafuu. Washushwe hapo ili mambo mengine yaendelee. Vinginevyo watakesha nalo lile.
Sawa, hakuna shida. Sasa hivi narudi naye.
Aya, wewe mfiwa usiende. Nenda wewe na wewe. Kamleteni. Msichelewe sasa. Alafu pia sio mnaenda kumnatangaza tangaza mnapiga simu kwa watu, nitamuumiza mtu. Nendeni kimya kimya, rudini kimya kimya.
Oa mwanangu, wote umetaka wewe mshikaji wangu bwana. Wewe ndio unataka, umeniuza muuni umeniuza, alafu mimi mwenyewe unajua mikazo zero. Yaani hapa mimi kukaza nashindwa mwanangu yani. Mungu nakwambia yani. Ah.
Wewe mbwa. Acha kelele kelele. Acha maneno maneno hapo. Sawa? Pereche pereche nyingi zitakuponza. Hapa sisi tuko hapa kwa ajili ya kutafuta msaada nyie muweze kutoka katika hiyo hali. Sasa ukiendelea kuleta pereche pereche hapo, tutaondoka hapa kama pepo, tutawaacha hapa, mkeshe nalo hilo. Wewe vipi bwana unatusumbua kichwa hapa? Kila mtu anaumizwa na hilo swala hapa. Mimi mwenyewe isipokamilika hii kazi, kuna nani yangu siipati. Kwa hiyo tuliza. Tuliza kipwito hicho. Tulieni, tunatafuta msaada, mnasaidiwa. Kwani si hela hiyo? Kazeni wanaume.
Mbona umetoka ndani unapiga makelele? Alafu umekuja nje unaangalia nyota. Kuna nini?
Kuna ndoto nimeiota kaka Mapombe. Nimeota Muhina anamzika usiku huu.
Dada Halima, siku zote huwa ukiliwaza sana jambo mchana, huwa na tabia kulirudia usiku ni ndoto. Wala usiwaze, mimi naona ni ndoto ya kawaida tu.
Alo da Sauda.
Halima,
Vipi kwema?
huku sio kwema. Nimetoka kuota njozi. Muhina anazikwa usiku. Vipi? Kuko salama huko?
Umeota ndoto Muhina anazikwa usiku huu?
Ndiyo.
Da Sauda, hata mimi mwenyewe nimeota ndoto hiyo hiyo.
Jamani, inawezekanaje njozi moja wakaota watu watatu? Nimetoka kuongea na Vaito sasa hivi. Kaniambia kaota hivyo hivyo. Halima, naomba muhakikishe mnaenda kuangalia kwamba mambo yako sawa.
Sawa. Kaka Mapombe, hapa kuna kitu hakiko sawa. Kwa sababu ndoto niliota mimi na Sauda ameota hiyo hiyo. Pia Vaito naye ameota ndoto hiyo hiyo. Inawezekana vipi ndoto moja kuota watu watatu?
Kwa ishara ya nyota inaonekana iko sawa. Ngoja mimi nifuatilie. Ila msimwambie kaka Ntando.
Enyi mizimu, nashukuruni sana kwa kuipokea sadaka yangu ya leo. Lakini jambo ambalo limenileta hapa ni kuhusu swala ambalo limenitokea usiku wa leo. Nimeshindwa kulala kabisa kwa sababu ya ndoto mbaya ambayo imenisonga kwenye akili yangu na imenitokea. Mizimu, naombeni ili swala ambalo limenijia mimi kwenye ndoto lisitokee kweli, maana tuna ukinzani mkubwa sana. Na waombeni sana, na waombeni sana. Tunahitaji tumzike ndugu yetu kwa mila na desturi za kwetu. Hatakiwi kuzikwa kule ambako yupo. Na waombeni mnisaidie na mtusaidie sisi sote kwa pamoja tuweze kufanikisha hili swala. Na waombeni sana enyi mizimu. Asanteni kwa kunisikiliza na kunielewa enyi wakubwa.
Vipi? Ntando ameshaamka?
Yupo ndani anakulomba kama chura.
Halima, nimefika pale hakuna mtu yoyote yule, yaani kama hakuna msiba, milango yote imefungwa.
Unasema?
Poleni sana vijana,
Kiukweli madam, hapo tunachokisubiri ni huruma yako tu, kwa sababu tumehangaika sana na huo mzigo, lakini umeshindwa kushuka hapo juu. Sasa tunahitaji huruma yako ili uweze kushusha huo mzigo, au vijana waweze kupumzika.
msijali, hii kazi ni ndogo sana kwangu. Awali ya yote, huu mwili unahitajika na wenye mwili wao, yaani kuna nafsi mbili zinapinzana. Kichwa kiko wapi?
Kiko mbele huko.
Geukeni, wa mbele wawe nyuma na wa nyuma wawe mbele. Mnatakiwa mzike, mtangulize miguu kwanza, ndipo mwili utakubali kuingia kwenye nyumba yake.
Enyi mizimu, naona sasa mambo yanaenda tofauti, mambo yamekuwa mabaya. Naona kabisa kuna ukinzani mkubwa unaendelea katikati yetu. Enyi mizimu, naombeni msaidie ili swala liweze kukamilika. Ule mwili haupaswi kuzikwa kule, unapaswa kuja kuzikwa huku kwa mila na desturi za kwetu. Enyi mizimu, mwe atata kulombini mumpera amaka yakuti tuweshe uwe mwili kukweneku. Mwe atata, imizimu yakung'anda, umwene wakulisumba wanga, umwene tata nkulu, umwene nkulu, e tata.
Haya, we kibaka mzoefu nini usiku huu? Au ndio umekuja kusoma rada hapa?
Ndugu, shikamoo.
Marahaba.
Vipi Blaza Tofa yupo?
Wewe Tofa wa nini usiku huu?
Wewe nijibu kwanza, Blaza Tofa yupo?
Hayupo.
Ah. Basi tayari kule anaumizwa.
Nini?
Anaumizwa kule, fanya chap tuondoke bi mkubwa.
Mungu wangu. Nini hiki? Ina maana Tofa yuko humo?
Hamna mama. Unajua si wanao tumekwama. Kwa naomba tusaidie mama.
Haujanijibu swali langu. Tofa yuko mle?
Hapana bi mkubwa. Kubwa zaidi ninahitaji tu msaada wako. Hayo mwisho amekuwa mkubwa. Majaribu ni mtaji, hatimaye leo ametukuta. Kama unavyojua kazi za watoto wako, si ni nyani, kila tawi linarukia, lakini leo tumerukia tawi la benki. Bi mkubwa, tuombe utusaidie wanao, lengo letu ni huu mzigo kutua. Kama unavyojua tamaa za pesa, tumeahidiwa 300,000 ili tukazike umwili kisiri, lakini tumefika kaburini mwili umegoma kushuka. Tunaomba uweze kutusaidia bi mkubwa.
Sasa mimi nawasaidiaje?
Wewe mbona unajizungusha sana mama, tusaidie wanao. Huu mzigo wa maiti mama ushuki, na mwanao peke yake ndo mwenye nguvu wa kuweza kuushusha huu, kwa sababu ashawahi kuwasaidia hawa hapa hawa. Waliwashushia begi, waliiba, walinasia. Kwa mama, tusaidie mwanao atushushe huu mzigo mama. Najua mwanao ana nguvu tofauti, tusaidie mamangu.
Sasa ngoja niwaulize kitu. Humo ndani kuna nani?
Huyu Muina.
Muhina? Muhina ndio nani?
Muina yule ndugu yake na Halima bi mkubwa.
Halima? Yule kibonge kibonge mfupi.
Huyo huyo kibonge bonge ndo ambaye kalala huyu mama.
Hey, yaani na furaha. Hata kama yuko hapa, kama ananisikia, kama maiti inasikia, basi anisikie. Mimi ninafurahi kufa kwako. Afu wewe mwenye kisembwele wewe, cha kuja kule nyumbani ukome, ukome na ukomae. Sijui unanielewa? Mimi hawa mahasimu wangu, yaani maadui zangu wakubwa sana, Halima na yeye huyo. Nisikuone tena unamtafuta Tofa na Tofa haji hapa tena. Mkome na mkate tamaa, hatofika hapa Tofa. Hilo la kwenu. Yaani wewe unanitoa nginja nginja kwa ajili ya huyu mjinga. Sasa mmechezea vyekundu vimewatia doa. Kwa heri.
Yote umeyataka wewe, haya mimi nilikwambia hizo kazi ya kufanya. Unaona sasa unanipoza mtoto wa mwenzako mie.
So muda kulaumiana brother, ndo tayari ametukuta. Tuanze tunafanya nini?
Oya, kazeni basi nyie watoto wa kiume.
Mimi siwezi kukaa bwana. Mimi naumia.
Mshaniponza mimi.
Halo baba. Yaani siku ya leo nimefurahi sana. Yaani nina furaha kupindukia.
Ah, umemisi ule mchezo wetu?
Ah, baba bwana, achana na hayo. Yaani tumefanikiwa ndugu yangu. Ile dawa ya tego tuliyompatia yule kijana amefariki.
Amefariki?
Ameshakufa mbwa yule, kauonja umauti. Ah, yani we acha tu.
Usijali, Hawatufanya jambo lolote kwa sababu hawana vifaa vya kutosha. Na kingine pia, fanya lile jambo.
Jambo Vava, subiri kwanza nifikirie, maana wakati mwingine mtu unatoa maamuzi bila kufikiria, ukatoa uamuzi ambao hauna kichwa wala miguu. Unajua mimi mwanangu ninampenda sana. Sasa subiri nifikirie kwa awamu nyingine tena.
Basi sawa.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana